Chad Ijumaa tarehe 23 Aprili mwaka 2021 imefanya maziko ya kiongozi wake wa muda mrefu Idriss Deby aliyefariki mapema wiki hii, wakati wasiwasi unaongezeka kwelikweli kuhusiana na hatma ya demokrasia katika taifa hilo la ukanda wa Sahel. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambaye taifa lake ni mkoloni wa zamani wa Chad, amehudhuria hafla ya maziko ya kitaifa iliyofanyika kwa heshima zote za kijeshi jijini N'djamena. Aidha, marais wa Niger na Mali walikuwa miongoni mwa viongozi wa nchi za Afrika waliohudhuria maziko hayo. Hafla hiyo ilifuatiwa na ibada ya kidini katika msikiti mkuu mjini N'djamena, na baadaye mwili wa Deby ulisafirishwa na kuzikwa katika kijiji alikozaliwa mashariki ya nchi hiyo karibu na mpaka na Sudan. Kifo cha Deby aliyeiongoza Chad kwa zaidi ya miongo mitatu kilitangazwa na jeshi la nchi hiyo siku ya Jumatatu kutokana na kile kilichotajwa kuwa majeraha aliyoyapata akiwa mstari wa mbele katika uwanja wa mapambano dhidi ya waasi. Deby aliuawa akipambana na magaidi waliotokea nchi jirani ya Libya huko kaskazini mwa Chad alikokwenda kukagua jeshi la nchi hiyo linalopigana na makundi ya kigaidi. Idriss Deby ambaye ameiongoza Chad kwa kipindi cha miaka 30 ameuawa kabla ya kuapishwa kuiongoza nchi hiyo kwa awamu ya sita baada ya kamisheni ya uchaguzi kumtangaza mshindi katika uchaguzi wa rais uliofanyika tarehe 11 mwezi huu wa Aprili. Tayari kumeundwa baraza la kijeshi linaloongozwa na mtoto wa kiume wa Rais Idriss Deby, Jenerali Mohamed Idriss Deby Itno maarufu kama Mahamat Kaka, kuongoza nchi hiyo kwa kipindi cha mpito cha miezi 18, huku wapinzani na waasi nchini humo wakipinga uamuzi huo. Kwingineko, Umoja wa Mataifa umetangaza kwamba watu wasiopungua milioni 4.5 wanahitaji msaada wa chakula wa kuokoa maisha yao katika jimbo la Tigray la kaskazini mwa Ethiopia. Haya yameelezwa na Stéphane Dujarric, msemaji wa Umoja wa Mataifa, ambaye amebainisha kwamba umoja huo una wasiwasi wa kuongezeka zaidi idadi ya watu katika jimbo hilo wanaohitajia msaada wa chakula. Afisa huyo wa Umoja wa Mataifa amesema jimbo la Tigray linahitaji misaada zaidi ili kuzuia kutokea maafa ya binadamu kutokana na hali mbaya ya ukosefu wa chakula na ukata wa huduma muhimu unaoshuhudiwa katika eneo hilo. Msemaji huyo wa Umoja wa Mataifa amebainisha pia kwamba tishio la usalama wa chakula limesababishwa na ukosefu wa usalama ulioshuhudiwa katika eneo hilo na kusababisha kusitishwa kikamilifu kilimo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.